بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Latattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mutafuata mienendo mambo ya waliokuwa kabla yenu. Shibran bishibri, shibri kwa shibri. Shibri ni hii ya kwamba hao watu itakuwa mnawafuata shibran bishibri, wa dhira'an bidhira'i, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka kwenye kisukusuku, mtawafuata watu hao. Hata lau dakhalu juhra dabbi, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mburukenge. Mburukenge ni mdudu ambaye anafanana na mamba, lakini huwa ni mdogo, eh? Anachimba mashimo tu yale. Mburukenge, kuna msemo wa Kiswahili unasema msafara wa mamba hata mburukenge wa ndani. Kwa hiyo mburukenge ni yule mdogo ambaye ni wa mamba, wanafanana moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata hao tunaowafuata katika kuwaiga na kuyafanya ya kwao, wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, lattaba'tumuhum, na nyinyi hakika mtawafuata. Kwa nini Mtume akatupigia mfano wa shimo la mburukenge? Kwa sababu mburukenge ni mdudu ambaye anapopata ule mzoga na kutaka kuula hali nje, huwa anavuta ule mzoga anautia ndani ya shimo. Sasa huwa shimo lake linatoa uvundo. Maana yake yale mnayoyafuata ambayo sio ya kwenu, ya watu wengine, ni machafu, ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, nanyi mtaingia nao. Kulna ya Rasulallah, tukasema masahaba wakati huo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alyahudu wa nasara, itakuwa tunawafuata Mayahudi na Manasara? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani? Illa alyahudu wa nasara, isipokuwa hao ni Mayahudi na Manasara. Nenda kwenye kitabu Asilsilatu Sahiha lil Albani utaipata hadithi hii kwenye kitabu nambari 7 ukurasa 917. Kayatafuta hayo maneno utayapata ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi au pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatiyanna ala ummati, hakika watakuja watu katika umma wangu watayafanya mambo ma ata ala bani Israila, watayafanya mambo kama yale waliokuwa wakiyafanya kizazi cha Bani Israili. Hadhwa na'li bin na'li, usawa wa hatua ya kiatu kwa kiatu. Yani kama mfano wa mtu akanyage aache athari, aondoe ule mguu na wewe ndio ukanyage pale pale. Yani watakuja umma wangu ambao ndio sisi, si watu wengine, tutawafuata watu wa Bani Israil kwa yale mambo waliokuwa wakiyafanya hatua kwa hatua, na sisi tunayafanya yale mambo. Hata inkana minhum, hii ndio mbaya zaidi, hata ikiwa hao tunawafuata hao, akiwepo miongoni mwao mayati ummahu alaniyatan, ambaye anazini na mama yake dhahiri, watu wote wanamuona, lakana fi ummati man yasna'u dhalika, atakuwepo kwenye umma wangu na yeye atakayeiga kuzini hadharani mbele za watu, Kama walivyokuwa wakifanya Bani Israili. Yapo hayapo? Tuangalieni majumbani mwetu leo. Ndani ya majumba yetu leo kuna Uislamu? Uislamu hakuna, Sheikh, illa man rahima rabbuh. Lakini wengi wetu ndani ya majumba yetu leo ni Uyahudi na Unasara ndio ambao umejaa leo. Chukua jambo moja tu dogo, tahiyatul Islami. Chukua mfano wa jambo dogo tu, maamkuzi au salamu ya Kiislamu. Leo ni baba gani ambaye akiamka asubuhi anaweza kumsalimia mtoto wake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Chukua mfano mdogo huo. Baba gani leo anamfundisha mwanawe salamu hii ya Kiislamu isipotee kwenye nyumba yake? Aamke tu kakurupuka kakutana na mwanawe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mtoto naye mjibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba gani huyo? Hiyo ni ndoto ya mchana ambayo tunaiota, ukweli haina. Ikiwa baba humsalimii mwanao kumfundisha ndivyo inavyotakiwa, ni mtoto gani leo ataamka asubuhi amsalimie mzazi wake? Eti kaamka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ya abi au ya ummi. Nani? Lakini leo salamu zilizojaa ni za Kiyahudi, sio? Mtu anaamka kakurupuka mbele ya mke wake, morning morning. Huyu achukua tauli yake chooni, piga mswaki, habari imeisha, chai. Si ndivyo ilivyo? Pana Uislamu hapa? Hakuna Uislamu. Leo natoa mfano wa jambo jingine ambalo mnalisi ni dogo, lakini ni kubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Leo je, tunawafundisha watoto wetu ndani ya majumba katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuosha mikono yetu kwa maji yanayotiririka? Yaani wakati ule wa chakula ule, yale maji yanayotakiwa kuoshewa mikono, je, ni maji yanayotiririka? Ya kwamba yule mtoto kakinga mikono yake pale, ananyunyuziwa maji aoshe, kisha alafu ndo ale chakula. Nani anafanya hivyo? Leo Uyahudi ndio umejaa ndani ya majumba yetu, si ni kweli? Ya nini bwana tupate shida wakati kuna kitu kinaitwa kijiko na uma, si ndio maana yake? Yapo hayapo? Ndio sisi tunasema atakadumu watatawuru, haya ndiyo maendeleo, kupiga hatua. Lakini kumbe kuna hikma kubwa mtu anapokula kwa kutumia mkono wake. Ukitaka kulijua hilo, leo nakupa ndio ukafanye research. Weka chakula aina ngapi? Mbili, sawa eh? Cha kwanza kula kwa kutumia kijiko, kibakishe, usikimalize chakula kile cha unyevunyevu, eh? Yaani kina maji maji. Alafu cha pili kula kwa kutumia mkono wako, viache vilale mpaka asubuhi. Hiki ambacho kwamba ulichotumia mkono itakuwa kimeharibika. Hichi ambacho ulichotumia kijiko hakijaharibika. Kwa nini? Kuna madini gani ambayo yanatoka kwenye huu mkono ambayo ndiyo afya yako? Ndiyo maana nikasema Uislamu ndani ya majumba umepotea, kilichobakia ni Uyahudi. Sasa usije ukaniuliza baada ya hapa, Shekhe, hebu niambie, kwani kutumia kijiko ni haramu? Usiniulize hilo swali. Hadithi niliyoisoma imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2641. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5343.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.